Wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika tafsiri ya Qur'ani. Tuko Suratul Hijri, leo tunaanza aya ngapi? 49 Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Wa nabbihum an dhayfi Ibrahim idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bighulamin alim qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun qalu basharnaka bilhaqqi fala takun min alqanitin qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun qala fama khatbukum ayyuha al-mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in illa imra'atahu qaddarna innaha lamina al-ghabirin falamma jaa ala lutin al-mursalun qala innakum qaumun munkarun qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun wa atainaka bilhaqqi wa inna lasadiqun faasri bi ahlika biqit'in min al-layli wattabi' adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'marun wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin wa jaa ahlu al-madinati yastabshirun qala inna haula'i dhayfi fala tafdahun wattaqullaha wala tukhzun qalu awalam nanhaka 'anil 'alamin qala haula'i banati in kuntum fa'ilin la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun fa akhadhathum as-sayhatu mushriqin faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin. 75 yo. Wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. 77. Tunaweka lengo hapo, lakini sidhani kama tutazisoma zote na kuzitafsiri zote hizo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hijri aya 49, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nabbi ibadi, waarifu waja wangu, wape habari waja wangu. Kiswahili cha zamani wajuvye, na wengine wasema wajuze, wajuze, wajuvye, ingawa kwa vi katika Kiswahili cha lahaja inakuwa si neno zuri sana. Akiambua mtu mjuvi, maana yake anajifanya anajua lakini hajui. Au mjuba, anapenda sana kusema maneno, kile kitu anakiingilia kwa maneno machafu machafu. Kwa hivyo wajulishe, ndio nabi, kwa sababu inatoka neno naba. Naba ni habari, amma yatasaaluna anin naba'il azim. Naba ni habari. Kwa hivyo nabi ibadi, wajulishe, wape habari, wape taarifa, wape taarifa. Nabi ibadi, tumesema kwa matumizi ya Qur'ani, ikija ibad aghlabu inatumia maana ya waja wema, sio watu wowote tu. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hata kwenye tahiyatu sema wa ibadillahi assalamu alayka ya nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Kwa hivyo ibadi aghlabu inakuja kwa ajili ya watu wema. Abid ndio inakuja kwa watu wote wema na wabaya. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Katika matumizi nasema kimaana iko pale pale moja tu, wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini matumizi yamezoeleka hivyo kwamba ibadi inakuwa aghlabu ni watu. Hata Ibilisi kaambiwa inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Umeshaisoma aya hiyo. Kwa hivyo waja wangu wema ndio mara nyingi. Nabbi ibadi, Wape habari waja wangu wema. Na kule kwenye somo kasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hivyo nabbi ibadi, wape habari waja wangu wema, anni, kwamba mimi, ana ndiye mimi, alghafuru, mwingi wa msamaha, arrahim, mwenye huruma. Wape habari hizo waja wangu wema, anni, kwamba mimi, ana ndiye mimi. Anajisifu Mwenyezi Mungu ile anni ana, kwamba mimi ndiye mimi, alghafuru, yule mwingi wa msamaha, mwingi faul na misamaha mingi, arrahim, mwenye huruma. Kwa hivyo wewe ukishakuwa katika waja wema, upate hiyo taarifa kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu wa msamaha na ni mwenye huruma, na kwa hivyo usiwe na wasiwasi wa kurudi kwake. Jitahidi usifanye mabaya, lakini ukikosea fanya haraka kurudi kwake, kwa sababu yeye ndo Al-Ghafuru Ar-Rahim. Haya ni matumaini wanapewa waja wema, lakini kwa sababu binadamu, kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mtenda nini? Makosa. Mengine anayakusudia, mengine hayakusudi, mengine anaweza kuyaepuka, mengine anambana, anashindwa kuyaepuka. Kwa hivyo akishaingia katika orodha ya waja wema, anapata ofa hii ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Kwa hivyo akiona hapa ameteleza, amekosea, akimbie haraka kutubu, kurudi kwa nani? Kwa Jalla Jalaluhu, ili apate msamaha na apate huruma za Mwenyezi Mungu. Ndio nasema Mwenyezi Mungu mwenyewe hujitokeza katika maelezo kwa namna zote. Kuna maeneo anajitokeza kwa namna ya ukali na hasira, na ni kwa sababu zake. Sababu zake zitakuwa hapa pana watu hawataki kumwabudu, hawataki kumtii, hawataki kumtambua, hakuna haja ya kuwaonea huruma. Na kuna maeneo anajitokeza katika sifa za nini? Za huruma, upole na mapenzi, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaweza kuteleza, wanaweza kukosea, si kwa makusudio mazima ya kumuasi na kumkufuru. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Lakini sasa baada ya kutoa matumaini, ni kama nilivyosema, anachezesha winga zote mbili, ya kulia na ya kushoto, maneno ya kimpira, eh? Anapiga huku na huku na huku, kwa sababu akikupa upande mmoja tu unaweza kufika mahala ukabweteka. Kwa hivyo anakueleza na upande wa pili, na akikueleza upande mwingine unaweza kukata tamaa sana. Kwa hivyo anaweka yote mawili, anasema wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Endelea kuwapa habari hiyo, manake hii wao inaatufia kule nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa nabbi ibadi anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Ile wao ni atfu, na uwape vile vile habari waja wangu hao hao wema, wafahamu kwamba wakitoka kwenye utaratibu litakuwa tatizo. Anna adhabi, kwamba adhabu yangu mimi huwa ndio hiyo al-adhabu al-alim, adhabu yumizayo kweli kweli ndio hiyo yangu mimi, hakuna mfano wake. Kwa hivyo pawe kuna balance huku, ujue kwamba Mungu ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha, lakini ufahamu kwamba na adhabu yake ndio hiyo adhabu iumizayo kuliko yote. Sasa akili mukichwa, anasema mtu wa Zaire, Kongo, DRC, anasema akili mu, na Warundi anasema akili mukichwa, yani akili kichwani, tumia akili yako kichwani, akili mukichwa. Sasa akili mukichwa, eh? Yani sasa tumia akili yako kichwani kwamba unataka uonewe huruma na Mwenyezi Mungu na usamehewe makosa yako, au unataka ukaingia katika adhabu kali iumizayo. Yote mawili yapo, chagua mwenyewe unataka kwenda wapi. Na maneno haya anaambiwa kwanza Mtume salama tuambie sisi nabbi ibadi, lakini na kila mwanachuoni na kila mtu aliyesoma Qur'an naye anaambiwa nabbi ibadi, wape habari waja wangu wafahamu hilo. Hata wema wafahamu hilo, wasije wakalewa na wema wao kajua ametenda kwa wema huu tena hata nikifanya dhambi. Hakuna kitu hicho. Yote mawili yaeleweke kwamba kuna adhabu kali na kuna huruma nyingi na misamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tazama, kaweka Ghafur Rahim kwa sababu anajua kwamba hawa wema watakosea. Kwa hivyo anaweka misamaha kwa yale makosa atakayofanywa na watu wema, lakini anajua kwamba kuna watu watachukua nafasi ya kutamba kufanya madhambi wanavyotaka. Sasa anawaambia mkifanya hivyo adhabu yangu ndio ile adhabu kali, hakuna adhabu kali kuliko hiyo. Sasa shauri yenu.
Chagueni wenyewe. Aya mbili hizi zimebalance kweli kweli, mizani imekwenda sawa sawa baina ya kwenye matumaini na kwenye kutia hofu. Lazima mumuogope Mwenyezi Mungu, lakini lazima mumtumai Mwenyezi Mungu katika mambo ya dini na madhehebu au mitazamo. Kuna baadhi ya dini na baadhi ya mitazamo katika dini inaweka zaidi mkazo kwenye misamaha na huruma na matumaini. Basi Mungu ni mwema, Mungu apendwe, Mungu hivi, huku kwenye adhabu na nini, huku hapasemwi chochote. Kwa hivyo unamkuta mtu yeye anakwenda katika mategemeo kwamba Mungu ni mwenye huruma tu, anasahau kuwa na Mungu ni mwenye hasira vile vile. Na ziko baadhi ya dini na baadhi ya madhehebu zinatia mkazo upande huu wa pili tu, kwamba Mungu ni mkali, Mungu ni wa hasira tu, Mungu hivi anaadhibu na nini, upande wa matumaini hakuna. Matokeo yake ukienda hivyo ukatia nguvu upande mmoja, unapata watu wa aina fulani katika dini au katika madhehebu. Ukenda kwenye matumaini sana, unapata watu ambao hawajali kufanya dhambi. Yeye anajua nikikaa kwenye msala nikafanya tasbihi mara 10,000 nishasamehewa madhambi yangu ya mwaka mzima. Hata wasiwasi anakuwa hana, anajenga matumaini kwamba nitasamehewa tu, nitasamehewa tu, anadeka. Ni malezi mabaya ya kidini haya. Halafu ukenda ukatia nguvu peke yake upande wa hasira, unakuta mtu kila pahala mkali, mpaka anafunga swala akakunja uso, Allahu akbar, mishipa imemtoka, hasira tu kila mahala, na kila kinachofanyika kimekosewa. Uko huja kugusanisha kidole kidogo na kidole cha keki kingine kidogo, basi anaona tayari sala batili. Kwa hivyo ukisogea kidogo naye anatanuka, lazima tugusane, eh? Mimi sikatai kufuata mwenendo na sunna za Mtume sallam, lakini sasa usifike mahali hata ukawa mutashadidi kiasi ambacho mpaka inaonekana jambo dogo likikosewa, basi tena watu finari jahannama, kilabu nari au wote, na kila wakati kanuna, kila anachokiona ulimwenguni sicho. Sasa hiyo tatizo. Ameona ndizi mbichi tu zimepakiwa mwezi wa Ramadhani zinapelekwa mjini kwenye gari, hao hawafungi, eh. Anafunga yeye tu kwa sababu ndizi mbichi zinapelekwa mjini Ramadhani mchana. Ah, sasa tena hiyo tu maji, eh? Sasa ukisisitiza sana kwenye ukali unapata watu wenye mahasira, manongwa, na ukisisitiza tena upole unapata watu wanaodeka, wanaojifanyia unachotaka. Kila kitu kiwe kwenye balance. Ya matumaini yawekewe matumaini na kitisho yawekewe kitisho, na kitisho ni halisi, wa anna adhabi wal adhabul alim. Sasa mawaidha mazuri ni ya kubalance, taaluma nzuri ni ya kubalance kote kote. Liko jambo jingine la vipaji, hili huwezi kuliingilia sana. Kuna watu kipaji chake ni kukaripia, yeye hawezi kuzungumza kwa upole, ni hasira tu. Hata akizungumza mambo ya pepo kakasirika. Basi mahurul aini sio hao wanuka mikojo wenu hapa. Imekuhusu nini kutaja wanuka mikojo penye mahurul aini? Wewe taja habari za mahurul aini, lakini yeye anazungumza mpaka peponi, anazungumza kwa ukali. Huko kutakuwa na matunda, sio haya mapera yetu yamekauka, hayana lolote. Umeambiwa uponde mapera yetu sisi, wewe sipo hayo mapera ya wapi? Ya peponi. Anachanganya tu. Na kuna mwingine naye hata pahala pa ukali na hasira anakuja na lugha za mbwembwe. Basi kaburini kuna shujaa wala khalas mchezo. Akikutafuna mara moja, rafiki yako mpaka utosini. Ala, unazungumza mambo ya shujaa wala akhira kwa uchepe namna hiyo. Lakini sasa zile ni hulka za watu, wakati mwingine zina athiri. Sasa tunapofundishwa katika mambo ya dawa, tunapo ujitahidi sana, jambo likiwa la ukali na wewe uwe serious, na likiwa la upole basi upunguze ule ukali wako, ili uende na mudi ya mada. Ile mada inakwenda na mudi gani? Na aya hii hapa nayo inaonyesha wazi aya hizi mbili balance, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa ana adhabi wal adhabul alim. Balance ndio kitu kinachotakiwa. Tunaofanya kazi ya dawa tujitahidi kwenye hilo, palipobakia tumwache Mungu. Wanabihum, na wape habari, wajuze an dhaifi Ibrahim, kuhusu ugeni wa Ibrahim. Hii ni historia nakubaliwa na dini kuu zote tatu, Mayahudi, Wakristo na Waislamu, wote wanakubaliana juu ya tukio hili la Nabii Ibrahim kutembelewa na wageni. Wageni hao walikuja na jambo maalum.
Tutaliona mbele na ni akina nani hao wageni. Wanabihum, na wape habari, an dhaifi, kuhusu ugeni Ibrahimu wa Ibrahimu uliokwenda kwa Ibrahimu. Huo ugeni tunauita ugeni, au ukisema wageni, Kiswahili chetu sisi ugeni inajulikana kama ni ujumbe maalum wa wageni, ndio maana ya dhaif, eh? Kiarabu mgeni anaitwa dhaif, lakini ikiwa mgeni si mwenyeji wa eneo anaitwa gharib. Ni vitu viwili tofauti. Dhaifu ni yule mgeni ambaye anakuja anakwenda anapajua anapokwenda na pengine kaalikwa. Hata yule mgeni rasmi kwenye shughuli anaitwa dhaifu sharaf, mgeni wa heshima au mgeni rasmi. Lakini mtu ambaye hapajui mahala, kapotea na nini, mimi mgeni maeneo haya, haitwi dhaifu, anaitwa gharib. Tumefahamiana katika matumizi ya Kiarabu fasaha, yule anakuwa.